Katika jina la Yesu. Amani itawale mkoa wa Dar es Salaam. Amen.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Tumebahatika kukutana na koplo wa jeshi ambaye amepigana vita ya Kagera na kashinda, ana medali ya ushindi. Leo nimekutana naye. Kabla hatujaendelea kupiga naye stori, tukajua mambo mengi aliyokutana nayo vitani, nataka nikwambie subscribe, bonyeza maneno mekundu, bonyeza kengele, tuwe familia moja. Mjomba, shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo.
Si jambo, mzima?
Si jambo mwanangu, za siku
ni nzuri. Kuna Watanzania ambao wako nje na ambao wako Tanzania hawaijui vizuri stori ya vita ya Kagera. Tunaomba utuambie ni changamoto gani na ilianza mwaka gani na ikaja ikaisha mwaka gani?
Kwanza mimi naitwa MT 2136 Koplo Ahmad Kambuzi, mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambaye nimepigana vita vya Kagera. Vita vile mwanzo kabisa vimeanza mwaka 71 baada ya Idi Amin kupindua nchi ya Uganda. Ikaanza vurugu mipakani Mtukula, tukapigana 71 tukasuluhishwa, 72 tukapigana ikasuluhishwa mpakani pale Mtukula, 73, 74 vurugu zilikuwa zikiendelea hapa na pale mpakani, lakini ziliendelea hivyo mpaka mwaka 78 mwezi wa 10 vita kamili ikaanza baada ya majeshi ya Idi Amin kuingia Kagera na kuiteka Kagera yote kutoka Mtukula mpaka mto Kagera, vyote vilikuwa vimetekwa na vikiwa chini ya majeshi ya Idi Amin. Kwa hiyo ikaonekana sisi tuende sasa rasmi kuingia vitani kwa ajili ya kumtoa Nduli Idi Amin.
Kwanza hongera sana kuleta uhuru ndani ya nchi yetu.
Nashukuru sana mama, kwa sababu kazi tuliyoifanya ni kubwa, kwa sababu tumepigana vita na wakati tunajenga daraja la Kagera lilikuwa limebomolewa na ndege za kivita za Amini, lakini tulikuwa tunapigana vita na huku tunajenga daraja. Kwa hiyo tulikuwa na uzalendo wa hali ya juu.
Sifa kubwa ziende kwa nani?
Sifa kubwa sana ziende kwanza kwa wananchi wa Kagera, kwa sababu walitupa ushirikiano mkubwa sana kuweza kujua kwamba maadui, kwa sababu maadui walikuwa wamejichanganya na raia vijijini. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu kuweza kuwabaini. Kwa hiyo sifa kubwa ni kwa wananchi kwanza wa mipakani na mpaka na mto Kagera pamoja na wilaya na mkoa wote wa Bukoba wa Kagera, sifa zao zote, kwa sababu tulipigana kwa sababu ya ushirikiano wao na tulipata ushindi kupitia ushirikiano wao.
Kipindi kabisa mmeanza kwenda vitani ndo mmefika sasa, ndo vita inaanza, mlikuwa na asilimia ngapi ya kuweza kushinda?
Hatukuwa na asilimia sana ya kushindwa. Kwa sababu gani? Tumevamiwa toka mwezi wa 10 mwaka 78, lakini hatukuweza kujibu mapigo mpaka mwezi wa 3 79 ndio tulianza kuanza kujibu mapigo, kwa sababu Kagera yote ilikuwa imetekwa. Kwa hiyo kuanzia Biharamulo, kutoka Biharamulo kuelekea Bukoba, hiyo yote ilikuwa ni danger area. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya sehemu ya vita. Kwa hiyo Biharamulo peke yake ndio ilikuwa pako salama. Kwa hiyo utaona kwamba ni eneo kubwa sana ambalo lilikuwa tayari limeshatekwa na Idi Amin.
Kwa nguvu kubwa mmetumia kuweza kushinda, na inasemekana kwamba inaonekana Idi Amin alikuwa na vifaa vizito sana kutushinda sisi. Yaani, lakini baadaye tukawashinda. Kuna nguvu gani hapo ilitumika?
Kwa kweli nguvu iliyotumika pale ni uzalendo. Tulikuwa na uzalendo wa hali ya juu. Kwa sababu gani? Kwanza tulikuwa tumeandaliwa na viongozi wetu, tumepewa uzalendo kwa ajili ya kuipigania nchi yetu. Kwa hiyo kilichotufanya tushinde vile vita, pamoja kwamba tulikuwa na zana duni ukilinganisha na zana ambazo alikuwa nazo Idi Amin, alikuwa anapewa msaada na Libya, na Libya ilikuwa iko vizuri kijeshi. Kwa hiyo nilikuwa natumia silaha za hali ya juu kuliko sisi, lakini tulikuwa na ule uzalendo na umoja. Kwa hiyo tulikuwa tumeandaliwa, ndio ni bana tulishinda vile vita pamoja kuwa na silaha duni.
Okay, mmeweza kumsikiliza, lakini mpaka sasa tunashukuru Mungu tunaweza kuolewa Uganda, Uganda wanaweza kuoa Tanzania. Yaani tunaingilia sasa hivi ni amani. Kikubwa tumshukuru Mungu. Leo ametutafuta mzee Ahmad Saidi, Kambuzi, lakini pia kuna jambo lake ambalo anataka aliongee kwa Watanzania, na kikubwa zaidi anahitaji kuonana na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Anatamani sana siku moja kutane naye, ashikane naye mikono, amwambie ni jambo lake. Kwanza kabisa, umestaafu mwaka gani?
Mimi nimestaafu mwaka 81, na maana baada ya vita mimi nikaamua kustaafu kwa sababu afya yangu ilikuwa imeshakuwa mbaya kutokana na hali yenyewe ya mazingira ya kivita. Kwa hiyo afya yangu ilikuwa sio nzuri, nikaomba kustaafu kwa sababu muda wa kustaafu ulikuwa bado, kwa sababu nimetumikia jeshi miaka 10, lakini muda ulikuwa bado, lakini nikaomba kwa sababu ya afya yangu haikuwa nzuri. Kwanza nilikuwa sioni kutokana na milipuko, kwa sababu nilikuwa katika mizinga ya 122 mm, na mizinga ile ni kwamba inatoa vumbi nyingi sana pamoja na milipuko. Kwa hiyo nilikuwa nimeshaathirika kiafya pamoja na macho nilikuwa sioni.
Kwa mpaka sasa hivi hauoni?
Mpaka sasa hivi naona, lakini nilipata msaada kwa Mheshimiwa Hussein Mwinyi ambaye alikuwa waziri wa ulinzi. Alinisaidia mwaka 2008 nikwenda kumuomba msaada. Kwa uwezo wa huruma yake kwa kweli aliweza kuniandikia barua kwenda kutibiwa macho Lugalo, nikwenda nikapasuliwa macho. Kwa hiyo mpaka sasa naona, ingawa sio kwa 100%, lakini namshukuru Mheshimiwa Hussein Mwinyi mahali popote alipo, Mungu amjalie sana kwa kunipa msaada huo, kwa sababu alinipa barua kwenda kutibiwa na fedha nauli za kwenda kutibiwa. Namshukuru sana.
Umeshawahi kufanya jitihada za kwenda kuonana naye huko Zanzibar?
Sijawahi kwenda kuonana kwa sababu nilitaka mwaka jana nikaonane naye pale Dodoma, lakini nilipofika pale nikaambiwa huyu mheshimiwa kishachaguliwa kawa mtarajiwa kuwa rais, ni mgombea, kwa hiyo huwezi ukamuona. Kwa hiyo ikashindikana.
Alikusaidia macho yako yakapona, sasa hivi una uwezo hata kuniona mimi ukanitambua. Unatamani kumwambia kitu gani siku ukikutana naye?
Siku nikikutana naye, kwa bahati nzuri barua aliyoniandikia ninayo, na siku nikimuona nitamshukuru, kwa sababu mimi mwenyewe sasa hivi ningekuwa natembelea mti, ningekuwa naenda natembelea fimbo, lakini kwa msaada wake na huruma yake, na siku nikionana naye, na nimeshajitahidi kuonana naye lakini ilishindikana kutokana na wadhifa ameshakuwa nao, lakini kama nitaonana naye basi nitamshukuru sana kwa heshima na taadhima na jinsi alivyonijali wakati nimeshastaafu, lakini kwa uwezo wa fikra zake akaamua kunisaidia kunipa barua kwenda kutibia Lugalo na nauli ya kunisafirisha kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam.
Umeniambia unatamani kukutana na John Pombe Magufuli, kuna jitihada pia ulishazifanya. Wewe ni mwanajeshi ambaye umeleta heshima kubwa, japo kuna wengine ambao wanaleta heshima kubwa, lakini wewe ndio uko kwenye zile namba za kwanza kabisa. Hivyo ulishafanya jitihada za kumtafuta Magufuli?
Nimeshafanya jitihada. Mwaka jana tu nilifanya jitihada, nimetoka Tabora na nikaenda mpaka Dar es Salaam, nikaenda mpaka Ikulu, nikaandikisha pale, lakini nikaambiwa kwamba huwezi kumuona mpaka uandike barua, halafu barua hiyo mpaka ipelekwe kwake. Kama atakuwa na shida kukuona, basi ye mwenyewe ataandika kwamba akuone siku fulani. Kwa hiyo nikaingia kwenye chumba ambacho watu walikuwa wanasubiri kumuona rais, nikaona ni watu wengi sana kutoka mikoa mbalimbali. Sasa nikashindwa kungojea ile foleni, itachukua karibu miezi miwili, bado sijaweza kuweza kuwasilisha barua yangu. Nikashindwa, nikarudi nyumbani kwa sababu nyumbani Tabora na ni mbali.
Hiyo barua bado unayo?
Hiyo barua kwa kweli nilikuwa sijaiandika kwa sababu nilishindwa tu kwa sababu kuona ile foleni iliyokuwepo pale Ikulu. Kwa hiyo kwa kweli sikuwahi kuitayarisha.
Hapa kuna Watanzania ambao wanakutazama wengi, wengine wapo karibu na Magufuli, wengine ni askari, ni wanajeshi ambao kwa sasa unaweza ukawaita ni wadogo zako au ni watoto wako, unawaambia nini?
Mimi kwa kweli ninalowaambia tu kwamba kwa wale ambao ni vijana ambao ni watoto wangu nao wajukuu zangu, nawaambia tu kwamba kwa kweli mimi ni mzee wenu na nastahiki nchi hii iweze kuweza kunienzi kwa sababu mchango niliotoa katika nchi hii ni mkubwa sana. Kwa hiyo naomba kwamba vijana popote pale mnapoona watu kama sisi, basi waweze kuweza kutujali ili waweze kupata historia ya nchi hii jinsi ilivyo, kwa sababu vijana wa sasa hawawezi kuelewa nchi hii jinsi ilivyokuwa huko nyuma.
Okay, kwa hiyo mtu akipatikana wa kukuweza kukufikisha kwa Magufuli ajitokeze.
Mimi nitafurahi sana kuweza kuonana na mheshimiwa kwa sababu najua kabisa kwamba Mheshimiwa Rais hasa Dr. Magufuli ni mtu mtetezi wa wanyonge na hapendi wananchi wake wakapata shida. Kwa hiyo nina imani kabisa siku nitakuja kuonana naye, Mungu akijalia nionane naye, najua kabisa atanisikiliza shida yangu na kilio changu, mheshimiwa atanijali, kwa sababu siamini kabisa kwamba yeye ni mtetezi wa nyonge aniache mimi mpiganaji wake ambaye niletea sifa nchi hii na nimefanya kwamba vijana mpaka sasa hivi wanatembea kifua mbele kwa kupitia mimi au kupitia sisi, aweze mheshimiwa kuweza kunidharau. Siamini, kwa sababu ni mtetezi wa wanyonge na yeye mwenyewe anajipambanua kutokana na vitendo vyake.
Kwa sasa hivi unafanya kazi gani?
Kwa sasa hivi mimi niko kijijini nalima na wake wawili na watoto 9.
Watoto 9, umetisha pande.
9 kwa sababu mimi ni mwanajeshi, nilioa msichana bado, kwa sababu mimi mwanajeshi, ina maana mpaka sasa hivi mimi natambulikana kwamba mimi ni reserve army. Kwa hiyo nguvu zile za ambazo nilikuwa nazitumia vitani, kwa hiyo bado ninazo. Kwa hiyo nimeoa watoto wawili wasichana, naona. Kwa hiyo na watoto 9, kila mwanamke ana mwingine ana watoto 5, mwingine ana watoto 4 na bado anazaa.
Okay, kipindi hujaenda vitani uliacha umeoa au ulikuwa hujaoa?
Nilikuwa nimeoa. Nilikuwa nimeoa na nilikuwa nimezaa watoto na watoto wale ni wakubwa, lakini bahati mbaya tuliachana na yule mke wangu ambaye ni bi mkubwa, tukawa tumeachana, ambaye nilikuwa nimeshazaa naye watoto 7.
Ilikuwaje mpaka mkaachana?
Moja wapo ndio kama mambo kama hayo ya kwenda vitani, kwa sababu nimeondoka 78 mpaka 81 ndio nimerudi. Sasa hapo ndio itakuwa salama. Kwa hiyo nilivyorudi kukawa na mtafaruku wa kutokuelewana, kwa sababu huko nyuma ndio kukawa na watu ambao wameshajiingiza ingiza huko, naone. Kwa hiyo maelewano akawa sio mazuri, naone. Kwa hiyo moja iliyofanya mpaka ndoa ivunjike ni jambo kama hilo.
Oh, ulikuta hajazaa mtoto mwingine wa nje na ya ndoa lakini?
Nilikuta bado hajazaa mtoto wa nje, lakini ndio hivyo na tabia ikawa imeshabadilika, kwa sababu naona kabisa kwamba mtu ameshakuwa
Mjomba, sasa hebu waambie kuna wanajeshi ambao wanakuangalia, kuna Watanzania ambao wanathamini uwepo wenu ambao ni wanajeshi mpaka sasa hivi wanatetea nchi na nyie mliotetea nchi. Jamani wanajeshi, mnamuona huyu ni baba yenu, mnaweza kumpa chochote, akanunua sabuni, akanunua nini. Miaka mingi alikuwa anaumwa macho, mpaka sasa hivi bado macho yake yanamsumbua. Watajie namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 078 9 55 0 2 6 0.
Umeisikia, hii ndio namba yake jamani. Kabla sijamaliza, katika vikosi wewe ulikuwa kwenye kikosi cha Mzinga, kuna vikosi tofauti tofauti. Umeshawahi kukaa kwenye kikosi kimoja na Nyerere? Maki Nyerere naye nilisikia alikuwa anaingia vitani na yeye.
Ndio, alikuwa anakuja kwa sababu yeye alikuwa ni amiri jeshi mkuu, alikuwa anakuja tu kuja kutupa hamasa, alikuwa anakuja mara moja tu, lakini ambaye tulikuwa naye sana sana alikuwa ni marehemu Rashid Mfaume Kawawa ambaye ndiye alikuwa waziri wa ulinzi, yeye tulikuwa naye pamoja na marehemu Sokoine ambaye alikuwa ni waziri mkuu. Yeye nashukuru alitusaidia, tulikuwa naye moja kwa moja. Nadhani katika mawaziri wakuu kwa kweli huyu alikuwa anatupa hamasa kwa sababu tulikuwa tunafanya naye pamoja usiku na mchana.
Kitu gani kilikuhuzunisha zaidi vitani?
Kitu kilichonihuzunisha sana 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 vitani, kwanza, kitu cha kwanza, wakati tulikuwa tukienda vitani, humu njiani tulikuwa tunakutana na watu wengi sana na watoto walikuwa wanakimbia vita, wengine na wiki mbili wamo njiani, na humu njiani kulikuwa na wanyama wakali kama simba, tembo na wanyama wengine wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana na kina mama wengi na watoto wakiwa wanakimbia na wengine wameshajeruhiwa na hawana msaada wa chakula. Kwa hiyo tulikuwa tunasimama tunawapa, tunarushia biskuti na vyakula vingine ili wapate kujikimu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kilikuwa kinatia huruma sana.
Okay jamani, mmemsikia. Tanzania tuzidi kuiombea nchi yetu. Vita ni mbaya, vita ni mbaya. Asanteni sana, bonyeza maneno ya subscribe.
Katika jina la Yesu, amani itawale mkoa wa Dar es Salaam. Amen.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.